Ni nafasi nyingine ya kukutana na Malkia wa Nguvu ambaye hadithi ya maisha yake imejaa ushupavu na maamuzi magumu. Ni Malkia Albina Magabe, mmiliki wa Magabe Holdings Company Limited, inayomiliki shule, kituo cha afya na kiwanda cha kutengenezea pavements.
Kwa majina ninaitwa Albina Richard Magabe na kampuni yangu inaitwa Magabe Holding Company Limited, ambayo ndani mwake inadili na vitu vingi. Moja ambayo ni kubwa inadili na shule. Tunayo shule ya sekondari ambayo inaitwa Magabe ambayo ina kidato cha kwanza hadi cha sita. Alafu pia tunayo dispensary nayo inaitwa Magabe Dispensary. Tunayo biashara ya kiwanda ambayo ni kiwanda kinadili na pavement pamoja na tofali na baadhi ya bidhaa za ujenzi.
Historia ya Mama Magabe ni ya maamuzi magumu pale alipoamua kutoroka nyumbani na kuiasi familia akiwa na umri wa miaka 14 tu. Alikataa kuolewa, akaenda kujificha misheni ya kanisa Katoliki la Mtakatifu Consolata.
Baada ya kumaliza darasa la saba, kwa mila na desturi za kwetu hakukuwa na namna nyingine zaidi ya kwenda kuolewa. Kwa hiyo mimi baada tu ya kumaliza darasa la saba aliletwa mwanaume ambaye sasa nitakiwa niolewe. Lakini mwanaume alikuwa sio mwanaume tena wa kawaida, alikuwa ni mtu mzima, lakini alikuwa ni mtu mwenye mali kweli. Kule wanatoa ng'ombe mpaka 30, 20. Kwa hiyo kwa familia yangu mimi ilikuwa familia ambayo sio well off sana. Kwa hiyo nikatakiwa niende kuolewa. Pale nikakataa. Nikasema sitaweza kuolewa kwa sababu nilikuwa naona vision, nilikuwa na maono ya kwamba natakiwa bado niendelee na safari mbali. Kile kitendo cha kuanza kung'ang'ana, wazazi, ndugu, jamaa.
Ni Joshua Mwakalobo, huyu ni meneja masoko na usimamizi kutokea CRDB Foundation akiongozana na
Ndio, pamoja na Davis Mbembela, mkurugenzi wa jiji.
yes.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna.
Karibu sana Malkia Nguvu, karibu sana. Haya, Philemon,
Tumemwona Albina. Tunaomba mnatuletea tuzo pamoja na certificate muweze kufika mkabidhi ili zoezi la kukabidhi tuzo liendelee.
yes.
Haya, mnaweza mkamkabidhi. Kabidhi mama hapo, Malkia wa Nguvu Albina Magabe pamoja na certificate yako. Jamani, makofi mengi sana na vigeregere kwa Malkia wa Nguvu Mama Albina. Karibu mama, uzungumze chochote.
Asante sana Clouds Media. Napenda kwanza nimshukuru Mungu ambaye amenifikisha mahali hapa. Asante sana kwa yote ambayo amenitendea. Ni kweli kwa safari ya maisha ni ngumu, lakini kupitia neema yake na mimi leo ninaonekana kama nimefanya jambo. Nashukuru sana wanawake wote wa Mbeya na wanajamii wote wa Mbeya, kwa sababu pasipo ninyi sisi hatuitwi Magabe Sekondari au Magabe High School. Ni kupitia kuleta watoto wenu ambao tunawalea pale Magabe, tunawapa malezi mema na wanafanya vizuri, ndio maana mmeendelea kutuamini hadi kutupatia heshima hii. Nawashukuruni sana wanawake wa Mbeya, nashukuru sana watu wa Mbeya. Asanteni sana.
Makofi mengi na vigeregere kwa Malkia wa Nguvu.
Mbeya shughuli tunayo hatuna? Siwasikii jamani, Mbeya shughuli tunayo hatuna? Malkia wa nguvu. Sasa niwajuza kitu kimoja, kama ambavyo liliweza kutambulika.